Kwenye makala mengine ni kwamba katika miaka hivi karibuni miji ya visiwa vya Sansha katika jimbo la Hainan kusini mwa China imeshuhudia ongezeko la viumbe katika bahari zake kutokana na juhudi za kulinda mazingira ya baharini. Maelezo zaidi katika makala yetu ya Ifahamu China.
Kobe wa baharini wa kijani ambao wanalindwa kwa kiwango cha juu nchini China wanapata kilele cha msimu wa kuzaliana kati ya Mei hadi Septemba. Mwaka huu pekee viota 20 vya kobe vimegunduliwa katika kisiwa cha Shisha ndani ya mji wa Sansha. Wavuvi wa eneo hilo wameongeza juhudi za kufuatilia shughuli za kobe wanapojenga viota ili kuhakikisha watoto wa kobe wanaozaliwa wanapata nafasi nzuri ya kuishi.
Huduma yetu ya ufuatiliaji hurekodi taarifa za wakati halisi kuhusu kobe wanaoshuka ufukweni kutaga mayai na kututumia ujumbe kwenye simu zetu. Tunakwenda na wavuvi asubuhi kujiridhisha kama kobe wametaga mayai.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, zaidi ya viota 1300 vya kobe vimegunduliwa kwenye visiwa na miamba ya Sansha. Askari wanaolinda wanyama hawa wanasema wana furaha kubwa wanapoona watoto wa kobe wakijitahidi kuelekea baharini.
Tunapokuwa kwenye doria na kuona watoto wa kobe wanatoka, tunafurahia sana kuona alama zao za kutambaa. Tunapata hisia ya mafanikio tunapolinda kiota cha kobe na kuona wanafika baharini.
Juhudi hizi pia zimejumuisha kazi kubwa ya kuboresha miti kwenye visiwa na miamba licha ya changamoto ya uhaba wa maji safi. Zaidi ya miche 85,000 imepandwa huku sehemu kadhaa za visiwa hivyo zikiwa na asilimia 90 ya uoto wa kijani. Aidha, aina 78 za ndege wa baharini zimeripotiwa nchini China, zaidi ya 40 kati yao wakipatikana kwenye visiwa vya Sansha. Maeneo ya maonyesho ya urejeshaji wa miamba ya matumbawe yameanzishwa kwenye visiwa vya Yongxing na Chilianyu ambapo zaidi ya miche 260,000 ya matumbawe itapandwa hivi karibuni ili kuendeleza juhudi za uhifadhi.
Tutaendelea kushirikiana na idara mbalimbali na taasisi za utafiti wa kisayansi ili kuendelea kulinda mazingira ya baharini katika mji wetu.